Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Ikiwa ni mwendelezo wa majibizano makali between ama unaweza kusema kati ya pande mbili ambayo ni Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, na kule pande nyingine ambayo inasimamiwa na Clouds TV pamoja na Clouds FM na kipindi maridadi zaidi cha XXL ambacho kinaongozwa na Big Dozen. So kesi ni kwamba kupitia Kaskazinimix na kusogezea habari ambayo huenda umeifahamu lakini hujaifahamu kiundani zaidi. Bana Diamond Platnumz kupitia mtandao wake wa Instagram jana alipost captions ambayo ilikuwa inaelezea hisia zake kuhusiana na hichi kinachoendelea, kwamba huenda Clouds wameamua kusalenda na kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia kurejea kwa sababu walishawahi kusema kwamba jamani mvamizi, lakini wameomba. Inasemekana kwa jinsi alivyoposti Bwana Diamond post hiyo ukisoma ni kwamba wameomba Paul kwa Paul Makonda, yani wameomba msamaha na ili kujoin ili jamaa awaongezee nguvu ili kuweza kuipush ile event yao ya Fiesta 2018 vibe kama lote pande za Leaders Club viwanja vya Dar es Salaam itakapofanyika tarehe 24, ambayo siku pia Wasafi watakuwa wakiitumia kuperform katika jukwaa lao la kwanza la Wasafi Festival 2018 katika viwanja vya Nangwanda sijaona kule Mtwara. Diamond aliposti post yake Twitter, lakini akaicrop na kuituma huku Instagram. Kisha hiyo post aliyocrop ilikuwa imeandikwa hivi: mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe po na kuomba msamaha kwa mlezi wetu. Najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena? Swali la, akaweka emoji ya kuuliza swali, lakini huku emoji nyingine ikichekacheka. Hashtag hawaamini wanachokiona, hashtag tabu imewageukia, hashtag mchezo usichezee wewe, hashtag kabisa Mtwara tukutane Nangwanda sijaona Jumamosi, Fire Wasafi Festival 2018. Haya maneno yanaendelea kuwepo sana mtaani, yanaendelea kuwepo kati ya hizi pande mbili ambazo sasa hivi kuna moja inataka kufanya mapinduzi ya kiburudani ambayo ni side ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz, kutokana kwamba wana miaka kadhaa ngoma zao hazipigwi katika media ya Wasafi kupitia, hazipigwi katika ngoma ya Clouds, yani nikimaanisha Clouds TV pamoja na Clouds FM, ama kufanywa interview kutoka hiyo media. Kwa hiyo mapinduzi ya burudani ni yale kwa wasanii ambao walikuwa wanabaniwa kupanda katika stage, wasanii ambao wana vipaji lakini walikuwa hawapandi, wasanii walipokuwa wanalipwa pesa ndogo, basi Wasafi Festival 2018 ipo tayari kuthamini kile ambacho walikikosa kwa muda mrefu. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea hii habari kupitia Kaskazinimix. Jambo ni moja tu, na kususa cha kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari. I sign out, enjoy the news.